Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Naitwa James Lucas, mkazi wa familia hii. Siku ya tukio kaniambia kwamba James, nimeng'atwa na nge, nifungulie kwenye nyumba yako nichukue dawa nijipike chai. Nikalishika kufuli kwamba nifungue, ndipo alishika kufuli, mwenzangu akarudi nyuma, kumbe alikuwa na panga, kanisukumia panga juu kichwani, nikakwepa, nikachuchumaa chini, kanifuata nyuma, akaanza kunikimbiza, akashindwa kunipata. Aliponitoa sehemu ya nyumbani hapa, nikaenda kwa kitongoji, nikatoa taarifa kwamba nimepatwa na tukio hili. Tukapika yowe, tukaja na watu hapa moja kwa moja. Tulipofika hapa nyumbani, tukazingira nyumba, tukaingia kwenye uwanja wa nyumba, unaona, tukakuta maiti imefunikwa manyasi, ni ya mzee baba yangu mzazi, amekatwa panga akatoboka kichwa. Tukakuta mlango umefungwa. Tulipochungulia chini, tukaona maiti tena imelala mle ndani, nayo imekatwa panga.
Kwa majina anaitwa John Misalaba Magese, mimi ndo mwenyekiti wa kitongoji wa hili eneo. Alinipata huyu kijana anaitwa Manyenye Lucas Jesto, mita hiyo akikimbia sana sana na akihema. Nilipomuulizia akasema twende kwetu, kuna kaka yangu imenusurika kunipiga panga. Nikamuuliza panga kabisa? Hey. Tulitembea mpaka kwenye uwanja wa huu mji tukabisha hodi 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 hodi, hatukuitikiwa na mtu. Tulikuwa na matochi kwa kuwa kulikuwa na kagizagiza kidogo, tulimulika, lakini tukaona kuna kitu kimevurutwa hapa chini kuingizwa kwenye nyumba ya huyo marehemu aliyejinyonga. Sasa tulipomulika ndani yake tukaona kama kuna kitu kimekatwakatwa kimelala mle ndani. Ilibidi wananchi, kwa kuwa watu wengi waka wana hasira na wameona nyuma yake kuna vitu vimechinjwa chinjwa, wapomoe pomoe wapomoe pomoe. Basi tulipoangalia mle ndani tukakuta mama yule aliyefariki amekatwa katwa. Tulipoona nyuma yake tena tukaona mzee ameshachinjwa na akafukizwa kwenye manyasi. Basi kuanzia mida ile tukaanza kupiga yowe, watu wakaitikia kuja, wakaliona ile tukio. Tuanze msako wa kutafuta kwanza kile kilicholeteleza hili tukio. Tukatafuta na ikashindikana kumpata ule usiku. Tukaacha usiku ukapambazuka, asubuhi tena kwenye saa 12 tukaanza msako wa kumsaka huyu bwana, na tukamukuta amejinyonga kwenye mti wa mwembe.
Kwa jina naitwa Esther Peter, mtendaji wa kijiji cha Nyashoshi. Baada ya matokeo ya kujitokeza ya watu watatu kufa kwa siku moja, tuliweka mikakati, ilikuwa jana saa 4, kwamba tutaweka mkutano mkuu wa kijiji ambayo itafanyika siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi kwa ajili ya kuangalia haya matukio madogo madogo yanayojitokeza, vyanzo ni nini, au kama kuna watu kama wale tutawabaini kwa kupitia mkutano mkuu wa kijiji ni jinsi gani tuwafanye.